Habari, naomba uniazime dakika 2 tu ili niweze kukujuza habari kimataifa. Siku ya Jumatatu ya Julai 28, 2025, ndege ya abiria ya shirika la Norwegian Airlines la Urusi aina ya Boeing 777 ilitua katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Korea Kaskazini Pyongyang, ikiashiria safari ya kwanza ya kibiashara kati ya miji mikuu ya nchi hizi mbili baada ya miongo kadhaa. Safari hii ya kihistoria iliyodumu kwa saa 8 kutoka uwanja wa ndege wa Sheremetyevo, Moscow, ilibeba abiria zaidi ya 400 na inaashiria hatua muhimu katika kuimarisha uhusiano wa kisiasa na kijeshi kati ya Urusi na Korea Kaskazini. Uhusiano kati ya nchi hizi mbili umekuwa wa karibu zaidi tangu Urusi ilipoanzisha vita dhidi ya Ukraini mwaka 2022. Korea Kaskazini imeripotiwa kutoa silaha ikiwa ni pamoja na makombora, risasi na hata wanajeshi zaidi ya 10,000 kwa ajili ya kumudu juhudi za kijeshi za Moscow katika eneo la Kursk. Wataalamu wanasema kuwa Pyongyang inaweza kuwa inapokea msaada wa kiufundi kutoka Urusi kama sehemu ya makubaliano ya ushirikiano wa kijeshi, ikiwa ni pamoja na mkataba wa ulinzi wa pamoja uliosainiwa na Rais Vladimir Putin wakati wa ziara yake ya nadra huko Pyongyang mwaka jana. Kwa ujumla, kurudi kwa safari za moja kwa moja za kibiashara kati ya Moscow na Pyongyang ni ishara ya wazi ya dhamira ya pande zote mbili kuimarisha ushirikiano wao wa kimataifa huku zikikabili changamoto za kimataifa. Asante mtazamaji kwa kuwa nami. Mimi ni Josephat.